العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما la nafham إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Ndio hapo eh? Maana nimekuja na akili, tunasoma fiqh. Asi ndio hivyo. Ni aya nambari 86. Allah anazungumza na wabishi, anazungumza na wapingaji. Ikiwa Allah Jalla Subhana hawajamuona hivi, alama zake hawajaziona? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawajamuona, uwezo wake hawajauona? Alam yarau, istifhamu tawbihi wa tankir, hivi hata kuona hawajaona? Basi ndo hata kuona basi nini? Anna ja'alna al-laila, ya kwamba hakika sisi, hapa jaala inakuwa na maana ya khalaqa. Anna ja'alna al-laila, hakika sisi tumeuumba usiku. Maksudi kabisa, usiku umeumbwa hivi ukiwa na sura ya kiza, sio? Allah ameumba usiku hivi tunavyouona, ameumba kwa lengo liyaskunu fi, ili wapate utulivu wa mapumziko, utulivu wa kutuliza akili, mwili kutokana nini ile misukosuko na tabu ya kutafuta riziki mchana kutwa. Na hii ndiyo asli. Haya mengine yanakuja ni ubunifu wa mwanadamu kutokana na tabu ya maisha. Allah atufanyie wepesi. Asili mchana ni muda wa kutafuta riziki na usiku ni muda wa mapumziko. Hii ndio asili. Waja'alna an-nahara ma'asha. Manake ni ismu makani hiyo. Hiyo maasha ni ismu makani, au utaifanya kuwa ni ismu zaman, au utaifanya kuwa ni nini? Ukifasiri kuwa ni ismu zaman, waja'alna an-nahara maasha, tukaufanya mchana kuwa ndio muda wa kutafuta maisha, ndio muda wa kuhaha. Alam yarau anna ja'alna al-laila, hivi hata kuona basi hawaoni ya kwamba hakika sisi tumeuumba usiku hivi mnavyouona usiku na hali yake, lengo nini? Liyaskunu fihi, ili wao wapate kupumzika na kutulia ndani ya usiku huo, tabu za mchana kutwa na nini na nini. Kama yule jamaa aliandika katika gari yake asubuhi, anaandika kule nyuma, akasemaje? Kumekucha kutoa na akili. Manake hao madaladala wanatukanana na usiku anaenda kupumzika eh? Mchana kuanzia asubuhi kumekucha kutoa na akili. Liyaskunu fihi, watulie.
Mengi itakuwa wanakutana nayo wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi, mission town, kila watu mchana ndiyo muda wa misukosuko. Usiku tena Mungu kaweka makusudi, lengo nini? Liyaskunu fi, ili watu wakarest. Wanahara mubsira. Ala angalia hayo maneno haya, wanahara mubsira, kaleta mafulu mbili tupu hapo. Ay waja'alna an-nahara mubsira, hakuna illa. Ya kwanza kaweka illa, alam yarau anna ja'alna al-laila nini liyaskunu fi, muiona illa hiyo. Lakini wanahara mubsira iko wapi illa? Le, katika balagha kuna kitu wanakiita al-ihtibaku. Katika balagha kuna kitu kinaitwa al-ihtibaku. Nini ihtibak? Wa huwa an yuhdhafa fi awwalihi ma uthbita fi akhirihi wal aksu. Yakaletwa maneno mawili, kile ambacho kimethibitishwa mwishoni, mwanzoni kikaondolewa, na kinyume chake kinaweza kikawekwa mwanzoni alafu mwishoni kikafanyaje? Ikiwa inajulikana usiku kiza ili watu wapate kupumzika, mchana una nuru na mwanga ili watu wapate kuhangaika. Sasa hilo likaondolewa, ndio ihtibaku hiyo. Sasa an yuhdhafa fi awwalihi ma uthbita fi akhirihi wala aksu. Na wenyewe wanasema tawdihul wadihat minal mushkilat, tawdihul wadihati minal mushkilat, kupambana kutaka kuweka wazi ambavyo tayari viko wazi ni katika mambo ya tabu, katika vitu vigumu sana, na kuonesha wewe una tatizo, unataka kuweka wazi kilichokuwa wazi. Akija mtu tu anaonekana pale Muharram yuko mbele ndo anafundisha. Ngojeni kwanza darasa lisema, nataka niwafahamishe huyu hapa nani. Ala, watu wote wanajua tawdihul wadihati min almushkilati. Sasa ikishakuwa alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan nahara mubsira, le liyataayashu fihi, usiku tupumzike na mchana tusake noti. Ndio maana wanahara mubsira, na tukauumba au tukaufanya mchana kuwa ni wenye kutoa mwanga. Mubsira ni ismu fa'ili ya fi'li mutaaddi ambayo ni mazidi bilhamzi, bilhamzi wat-tad'ifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayruhu addi bima ta'akhkhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Sasa kutoka katika hiyo basara au basura ikawa absara yubsiru, ismu fa'ili ni mubsir, wan nahara mubsira, na tukaufanya mchana kuwa ni wenye kutoa nuru na mwanga ili muhahe kutafuta noti. Mungu kafanya makusudi. Sasa alama hii hawaioni, si hawajamuona Mungu? Ule mpishano wa usiku na mchana pia hawaoni kwamba ili jambo alitokei tu afu al-khatir, yupo mfanyaji. Wanasemaje watu wa mantiki? Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakuna unachokiona chajifanya chenyewe, kila unachokiona ujue kimefanywa kuwa hivyo. Hivi ni hizi maiki hapa na simu mulizoweka, si kwamba zimetokea zenyewe zikajitengeneza zikawa maiki.
Hii imetengenezwa ili ipate kuwa nini? Na kofia yako haikujitengeneza yenyewe hiyo, yupo aliyeitengeneza ili ipate kuwa nini? Na hizi mirwahata, kuna mtu katengeneza ziwe hivyo. Laisa ma yanfailu falkullu, hakuna kinachojifanya chenyewe, kila kitu ufanye. Kwa hiyo unapomuona kijana anasoma Qur'ani, usije ukasema kijana yule anasoma Qur'ani basi imetokea tu. Kuna mtu kamfinyanga, kuna mtu kamfinyanga kamtengeneza awe hivyo. Hakutokea tu kutoka katika tumbo la mzazi wake, a'udhu billahi min, haiwezekani, katengenezwa. Na hata hao wanajiita si masharifu nini, na wakisoma hiyo Qur'ani unapata tabu. Hii Qur'ani kelene, kama hajasomeshwa unaiona tu ya shetani shetani, auzu billahi minash shaitani. Hii sio, hii sio ya kwa Mtume, hii sio. Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu. Anamwagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rama annakum ma raaitum Allah jalla subhana walakinnakum raaitum sun'a. Allah hamjamuona, usanii wake, ufundi wake si mmeuona? Kwa nini hamtaki kuridhika na ufundi wa Allah, ikiwa ni ishara sasa Allah yupo? Alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan-nahara mubsira. Lakini hili kulielewa si kila mtu anaweza kuelewa. Mfano huu alioleta Mwenyezi Mungu akiwawabih, akiwakaripia mafedhuli wenye kumpinga Mtume Muhammad, wenye kuipinga Qur'ani, wenye kupinga kiyama, na mfano akauleta huu ambao qara'nahu anifan, si kwamba kila mtu ataelewa. Allah anaeleza inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Si kila mtu ataelewa. Hakika ndani ya somo hili tulilowapa la kuangalia mabadiliko na mifumo ya usiku na mchana, si kila mtu ataelewa. Hakika ndani ya darsa hii, kwa hakika la muzahlaka, hakika ndani ya darsa hili kwa hakika kuna alama nyingi kwa watu wenye imani ya sawasawa, yani wanaokota vitu wenye imani. Asiye na imani anajionea sawa, usiku huo umeisha, mchana umeingia, umeisha, huo umeingia, yeye anajionea sawa tu, vitu vinakwenda, hakuna kinachokwenda. Afu al-khatir. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Waumini ndo wanasoma kitu hapa. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Umeiona hiyo eh? Si kwamba mtu anaonaona tu hivi, unatakiwa uwe na uwezo wa kuona kwa macho zaidi ya mawili, macho vitobo na macho yaliyokuwa yaliyofichwa ndani, macho ya akili. Hao ndio Mungu kawaita ulul albab. Amewaita kwa sifa nyingi hao wenye uwezo wa kusafirisha akili. Hapa tuliposoma kawaita la ayati li ulil albab, watu wenye akili super, ulul albab. Kwingine amewaita ulinuha, amewaita ulinuha. Pengine akasema dhalika liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahida. Qalbu sio moyo hapa sasa sio moyo, watu wenye akili zenye kusafiri ndio kalbu hapa. Liman kana lahu wenye akili za kusafiri, au alqa sam'a, au alitega vyema sikio lake kusikiliza, Wa huwa shahid, ili hali ye mwenyewe yuko hadhir katika tukio, sio kwamba kaliacha jimwili lake alafu mawazo yanawaza South Africa. Dhalika liman kana lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid. Maana kuna mtu mwingine alikuwa anaishi South Africa, njaa na nini, yupo hapa Ramadhani anafikiria ningekuwa kule nisingepata tabu. Msinielewe na maana hiyo. Baada ya darsa hii ya kuwataka watu watazame uwepo wa Allah, watazame nguvu za Allah kupitia mpishano wa usiku na mchana, kupitia vile ulivyo usiku na vile ulivyo mchana, anagura, anamtaka na kumwagiza Rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kutukumbusha ili tujipange na annabaul azim. Wa yauma yunfakhu fi sur wadhkur yauma, ay wadhkurhum yauma yunfakhu fi sur. Ewe Muhammad, wakumbushe watu wako ile siku ambayo litapulizwa parapanda, kama wanavyosema wanavyuoni katika tafsiri za aya kwamba lile baragumu litapulizwa mara mbili, litapulizwa mara mbili. Pulizo la kwanza la watu wote kula mweleka na kufa, pulizo la kwanza hakuna atakayebakia. Na pulizo la pili sasa ndio hili ambalo limetajwa kwingine, fa idhahum qiyamun yandhurun. Baada ya hilo ghafla wote wako wima wanatazama na kutazamana, kweli we. Alafu tunafufuka katika sura ambayo Mtume Muhammad alikuwa akitoa darsa kwa wakeze. Wewe unatoa darsa kwa mkeo? Sura ile ambayo Mtume amekaa anatoa darsa na Mama Aisha anasikiliza. Yuhsharu nnasu yawma alqiyamati hufatan uratan ghulla. Ndio hii Allah anamwambia Mtume, watu wako wakumbushe waishi na tahadhari, wajipange na siku hii ambayo Mtume anasema watu watafufuliwa siku hiyo katika sifa kuu tatu au hali tatu. Kwanza, hufatan, wote peku peku. Uona viatu vyako vya 100,000 siku ya Kiyama ufufuki navyo, unafufuka bea, huna kitu. Pili, uratan, chuku chuku, hamna nguo, mkia nje. Umeona eh? Si umejistiri hapo? Siku ya Kiyama huna hata moja. Hivyo hivyo. Tatu, Mtume akasema hula, mpaka waliofanyiwa khitani inarudi ile filimbi. Hula subururu. Mama Aisha anamuuliza Mtume Muhammad kuhusu hilo, mpaka uchi tena Mtume, afala yanzuru ba'dhuhum ba'dha, tutakuwa hatuchunguliani? Watu wanawaza kuna kuchunguliana, yule nilimtaka akanikataa, akamkubalisha mahindi akaenda kuolewa, leo ninamuona, kumbe hana lolote. Ndio anachouliza Mama Aisha, fala yanzuru ba'dhuhum ba'dha, hivi watu hao siku ya Kiyama iki watu wafufuliwa hivyo, haitatokea hawa kuwachungulia wengine? Mama Aisha anaambiwa na Mtume kwenye swali lake, alhaulu min dhalika alyawma ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ba'dha, bala timbwili la siku hiyo ni zito mno Kulikoni mtu kupata akili ya kumchungulia? Yaani mtu hakuna atakayekuwa na akili ya kumchungulia mwenziwe, kama kile kisa cha kuhama Mtume Muhammad. Mnakikumbuka kile kisa eh? Anatafutwa huko Suraka, kashaekewa donge nono na wenzake. Mungu kamtia Mtume kwenye pango, kapumzika pale na Mzee Beka radhiyallahu anhu, wapo pale dauni. Wale makafiri walikuja walibishana, hayupo aliyepata akili ya kuangalia chini, walibishana namna hii, hapa hawezi kuwepo, angalia na buibui juu, hapa hawapo, hawapo, mnatusumbua bure, hapa watakuwepo vipi? Yaani itakuwepo vipi? Sio anaangalia, anageuka huko. Mpaka Sayyiduna Abu Bakri radhiyallahu anhu anasimulia, anasema lau ta'ata ahaduhum ra'sahu la ra'ana, laiti katika wale mmoja tu angeinamisha kidogo kichwa chake angetufuma, lakini hawakupata akili ya kufanyaje, ya kuinamisha. Hapa yupo, wewe umetusumbua hapa, hawezi kuwepo, hayupo hapa. Wewe vipi bwana, mambo gani unatuletea? Atakuwepo vipi hapa? Mungu kawafunika. Ndio ile katika surati Yusuf, wallahu ghalibun ala amri. Siku zote Mwenyezi Mungu hushinda kwenye lake analolitaka. Siku kama hii Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa yauma yunfakhu fi suri, na wakumbushe ewe Muhammad watu wako ile siku litakapopulizwa parapanda la ufufuo. Siku hiyo fafazia man fi samawati wa man fil ardi. Ilitosha kusema kutumia ihtibak, fafazia man fi samawati wal ardi, ilitosha. Kairudia tena hiyo litaakidi wal ifadati mubalagha, fafazia man, akarudia tena man, kwani uwepo wa mani ya kwanza inatosha ya pili kutokuwepo. Angalia ile mwishoni mwa surati al-Hashri, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Umeiona hiyo? Akurudia yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, amefanya ihtibak liwujudi ma yadullu alaiha, lakini kurejewa tena hapa liifadati taakidi wal mubalagha. Fafazia man fi samawati wa man fil ardi, watafazaika, watahemewa, watapagawa viumbe wote. Mane sighatu min siyaghil umumi, man wote wa mbinguni na wa ardhini watafanya nini? Watapigwa na mfadhaa, watachanganyikiwa. Hey, kweli. Sasa hapo ndio siku ambayo wewe utaanza kumlaumu Sheikh Gumi, Sheikh Wakata, wewe ndio umesababisha. Mimi najua leo mimi nitaenda motoni tu, unajua, lakini wewe ndio chanzo. Tulisema hiyo ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab. Umeona hiyo eh? Kumbukeni hiyo siku ambayo wale waliokuwa wanafatwa watakapowakataa wale waliokuwa wanawafata. Mimi sikujui. Kwani wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama mimi mwenyewe navuruga huku? Wewe unanifuata tu hata kwenye mambo ya ovyo. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, hapo wara'u al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasa. Umeiona hiyo? Unakwenda kuona mimi sikubali tu nini? Hata udaweshi kwenye dini. Unapigwa kingi unakubali. Wala taziru waziratun fafazia man fi samawati wa man fil ard.
Illa man shaa Allah, isipokuwa wale tu mwenye Allah ametaka, hawa siwatie kwenye mfadhaa. Qala almufassiruna wa humul anbiya'u wal malaika wa ibaduhu salihun, ambao Allah hatowatia mfadhaa ni mitume yake, malaika, kwa sababu mani amwe na waja zake Allah wale waliowema, wa ibaduhu salihun. Hawa watu kuwa na wasiwasi, wamekunja nne, wanasubiri mambo yaishi. Wewe kala dhalla ndiye utakayepagawa, inakuwaje? Allah tuongoze na atupe nusra siku hiyo. Wa kullun atauhu dakhirin, wa kullun, wanasema wafasiri, kullu hii inawahusu alkufar na mafedhuli wote na makafiri wote. Atauhu, abara Allahu subhanahu wa ta'ala bilmadhi litahaqquqi alwuqu'i. Ilitosha aseme wa kullun yatunahu, wa kullun ya, lakini amesema wa kullun atauhu kana kwamba tukio lishatokea, litahaqquqi alwuqu'i, ili kutilia mkazo na kuthibitisha hivi ndivyo itakavyotokea. Wa kullun atauhu dakhirin, hali hiyo Na wote hao makafiri kwa hakika watafika mbele za Allah hali wakiwa saghirina, wadogo kama pritoni, vidonge vya mafua, wanyonge dhalili. Wa kullun atauhu dakhirin, kwa ra, sio kwa lamu, sio dakhilina wenye kuingia, dakhirin kwa ra. Manake Qur'ani inatakiwa ilete raha ikisomwa, Qur'ani pia ilete raha ikifasiriwa. Raha na utamu tunaanza kupata pale unapoisoma tu kabla hujaijua maana. Sasa utakuwa usome vile vikorombwezo vyenyewe vya Qur'ani, acha uvivu. Al-Imam Al-Jazari alisemaje? Wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimu man lam yujawidi al-Qur'ana athimu. Ndio, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun, na kuchukua ama kusoma somo la tajwidi, namna ya usomaji wa Qur'ani, hatmun lazimun, ni jukumu lilokuwa la lazima. Kwa nini? Man lam yujawidi alqur'ana athimu, asiyesoma uzuri Qur'ani ni mwenye midhami, sababu ni amri. Au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, ndio hivyo, warattilil qur'ana. Usisome Qur'ani kama unaimba deda kwenu. Wa kullun atauhu dakhirin, na wote makafiri hao na ufedhuli wao waliokuwa wakiifanyia Qur'ani na ujeuri wao waliokuwa wakimfanyia Bwana Mzela tu la kwanza, wa kullun atauhu dakhiri. Na hapo ndio Mungu aliposema katika surati Ar-Rahman, wanakwenda hiyo ikiwa ni alama hawa ni akina nani, wanatokezea wakiwa wanyonge dhalili, ili watu wasipate kitabu ya kuuliza yule nani. Allah tunusuru sisi na vizazi vyetu. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam. Umeiona hiyo? Watu wa motoni, watu wa hovyo watajulikaniwa siku ya ufufuo. Vipi watajulikana? Bisimahum, kwa alama tu walizokuwa nazo. Hakuna sababu ya kuuliza. Kope hizi zitaongezeka hizi mpaka humu manyusi, alafu zitakuwa mbu. Ila alosema katika surati Abasa, tarhaquha qatara, hizi ndude zitakuwa ndefu.
Alafu zitakuwa zimejaa vumbi, uso mweusi. Wa wujuhum yaumaidhin alaiha ghabara. Yani jambo linahitaji dua. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa agizo, kawakumbushe hii siku, wasiishiishi hii siku, wanatakiwa waizingatie sana hii siku. Watara aljibala tahsabuha jamidatan, khitabun linnabii sallallahu alaihi wasallam, khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Anaambiwa Mtume maneno haya ndiyo tuambiwa na sisi mbugila mbugila. Siku hiyo itakapotuka sasa, baragumu lishapulizwa, hangai hangai, hemwele hemwele, kuliko mabomu ya Mbagala. Mtu aliacha mwanawe akabeba bata, kajua kabisa ndo kabeba mwanawe, katoka na bata huko. Kuna mtu kasahau kabisa, akachanganyikiwa kuchukua singlendi, kachukua gagulo la mkewe tu, anakimbia nalo, fika mbele ataka kuvaa gagulo, alafu mtu anakuambia kama vipi tupigane tu. We vita unaijua? Mabomu ya Mbagala kuna watu walishachanganyikiwa, yale tena ndio ya kawaida yamelipuka, bado kitu hakijanuka. Enyi acheni kuleta mchezo wa kitoto, tupigane tu. Mungu anusuru. Mtu anasahau ndani anakimbilia kwenye banda la kuku ndio akalale. Ndio vita sio mchezo shekhe, msiseme seme tu maneno kwa mizuka mizuka. Ndio maana Mungu hata hiyo vita hao wapiganaji Mungu aliwaambia kwanza, inatakiwa la kwanza kabisa maandalizi. Huko wakati wa Mtume waliambiwa kwanza kinatakiwa nini? Wewe umekaa kama mzee, wanatuonea kama vipi tupigane tu. We mzee, we unataka kupigana una nini? Akitokea mtoto mmoja Maputo mkabaji tu akija kukukaba unasema chukua kila kitu, hata mimi mwenyewe nichukue. Hapo unataka vita. Oya, kuna watu wengine unaona kabisa kwamba huyu ana matatizo ya uwezo wa kusafirisha akili. Hivi nyi vita mnaijua? Yaani mtu anaamua makusudi. Ile bastora kwenye vita kile inakuwa ni kitu cha nyongeza, kachumbari. Bastora sio chombo kinachotegemewa kwenye vita. Yaani ile kachumbari mlo kamili, kuna mizinga. Sasa bastora ikilia tu hapo, mtu huko anajiashishia pwa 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 pwa. Na ukisikia imelia ushapona, ndio kanuni. Ukisikia mlio wa bunduki tafsiri yako ushafanyaje we?
Ushapona.
Ushapona. Kama imekuhusu usikii we kalu.
Yes.
Sasa mtu hiyo tunasema kweli na hapa ipo.
Vita.
Lakini wanasema na hapa ipo, likinguruma hiyo na hapa unatoa. Nilisema siku moja mtu kavamiwa na majambazi ndani mwake, ana panga, ana sururu, ana visu, ana kila kitu, alitoka na upawa.
No.
Upawa. Kila kitu anacho ndani, mpaka bunduki anayo. Kachanganyikiwa, katoka na upawa. Shekhe, linapotokea jambo shekhe, unayo silaha, namna ya kuishika. Ukifanya masala kule kwenye tobo ndo unashika wewe, unataka ufyatue kule.
Kweli.
Watu wanadanganyana danganyana tu, tupigane. Wewe umesomea wapi wa ugomvi? Wenzio unataka kupigana nao washajifundisha shabaha mara 800 kuweka kidole, anapiga hapa au kijiti, na zote kapiga hapa. Wewe umesomea nini? Sitasoma la mtara. Hawa ndio watu wanaotusumbua, wanachanganya kati ya dua na dawa. Wanaona kitu kimoja. Yaani anaumwa yeye anasoma dua, tumia na dawa. Dua inatosha. Dua tofauti na dawa tofauti. Ukitumia dawa ukafanya dua, Allah anatia taufiki kwenye ile dawa. Yallah, yallah, Yasini wal Qur'an. Utakufa hivyo bwana Yasini yako. Acheni habari ya vita. Sasa siku ya kiyama hiyo mfadhaa wake hemwele mwele ndio kule katika Abasa Mungu akasema yauma yafiru almar'u min akhi, ndio hivyo eh? Yani yule ndugu yako tumbo moja baba moja, siku hiyo unamkimbia anakuja yule nani? Bakari Amada yule. Na wewe Yusufu Amada unamkimbia, yule nina kesi nayo. Kwa hiyo kila mmoja atanisemea.
Unafika huku unamkuta mwana, huyu mtoto atanisemea, sikumpeleka madrasa, sikumuhimiza kuswali. Yaani kila mmoja anamkimbia mwenzie. Ukimwona mkeo, huyu nilimtelekeza na kesi zangu nyingi kwa Mungu, unamkimbia mpaka mkeo. Wasahibati, Mungu kamtaja na nani? Swahiba sio rafiki, ni nani huyo? Demu wako unamkimbia mwenyewe. Yule aliyokumwambia my honey, my Pepsi, my Fanta, huyo unamkimbia siku hiyo, humtaki tena. Hii siku hii Allah anasema, anamwambia Mtume, nenda. Bana, wamezima hiyo shekhe. No. Kwa hiyo siku hiyo kwa uzito wake Allah anamwambia Mtume, watara aljibala, na siku hiyo utaiona milima. Utakavyoiona ile milima, tahsabuha jamidatan aitadhunnuha thabitatan fi amakiniha, utadhani kuwa imetulia kwenye maeneo yake. Tahsabuha jamidatan tadhunnuha thabitatan fi amakiniha, utadhani kuwa imetulia kwenye maeneo yake, kumbe sivyo. Wa hiya tamurru marra sahab, tashbihun baligh, imeondoka hapo adatu tashbihi na sifatu mushtaraka wajhu shabah. Ay wa hiya tamurru kamari sahabi fi sur'a, hali ya kuwa milima hiyo inatembea kama utembeaji wa mawingu katika ule uharaka wake. Wa hiya tamurru tahsabuha jamidatan, siku ya kiyama inapotoka baragumu utadhani milima imetulia, kumbe ndio inaondoka kwa kasi. Wasuyiratil jibalu fakana saraba qul yansifuha rabbi nasfa. Umeona hiyo? Mungu ataiondosha mara moja, fatakata. Hamna mlima Kimbendo wala mlima Mkongo, hamna Kitonga wala Kilimanjaro. Nasema Sheikh Muhammad Ali Sabun, yaumaidhin takunu al-ardu malsaa, siku hiyo ardhi itakuwa tambarare namna moja namna hii, hakuna kilima wala kichuguu. Aliyoko Moshi unamuona yule. Hii siku Mtume anaambiwa kawakumbushe. Na hayo sunna Allah mansubun ala almasdariya, sunna Allah ni ufundi wa Mungu. Hiyo ndiyo sanaa yake. Sunna Allah ndiyo sanaa ya Mungu. Huku tunasema sanaa ni uongo. Sanaa ya Mungu ni OG, hakuna uongo ndani yake. Sunna Allah ni sanaa hiyo ya Allah jalla subhana, ni ufundi wa Allah subhana. Allah gani? Alladhi atqana kulla shay, ambaye amefanya vizuri kila kitu. Mungu hajaboronga kitu. Hakuna ambacho Allah kakitengeneza akaboronga akavurunda. Kila alichokifanya Allah subhanahu wa ta'ala qad atqana. Fatabarakallah ahsanul khaliqin alladhi atqana kulla shay, ambaye amepatia na kufanya vizuri kila alichofanya. Wewe angalia umbile lako, ungekabidhiwa wewe malizia hapa palipobaki nini, weka pua tu du, pengine lopua ungeliweka lingemfunika uso nzima, lakini angalia uso wako ulivyokuwa na kiwango cha pua Mungu alichokiweka hapa kimetosha, na maeneo pembeni yamebakia. Hata wewe ungesema si hapa kwa sababu ndio kwenye mipango yako, hapa palipobakia maliza mwenyewe wewe hapo, au ungeileta huku, ingefika huku wewe.
Ngeamba hapo ushatemaliza kila kitu hapo kwenye wewe hapo, maliza mwenyewe. Sema mimi najichagulia kubwa kidogo. Ungeleta mpaka huku. Utaua.
Kweli.
Mungu akaweka kinachofanana nawe, hiki kinatosha. Unaenda kutafuta miegea kwenda kuchanjia. Sunna Allah alladhi atqana kulla shay. Allah ameona hii ndio saizi yako. Unaanza kulinganisha na simu. Ah, sasa hii si kama simu tu. Sijikonji.
Nikoji.
Ujikonji tumathiluhu bilbamia. Sunna Allah alladhi atqana kulla shay. Kwa nini? Innahu khabirun bima taf'alun. Hapa akuangalia ya ndani, ameangalia mwanzo wa aya. Jangusho la aya kuna wakati linaangalia maneno ya nyuma yake. Kwa maneno ya nyuma na kipande hiki yakiendani, lakini kipande hiki Allah ameangusha katika ile husnu tansiqi, katika vitu vinne ambavyo vimebebwa na Qur'ani na utamu wake ni ile husnu tansiq, ni uzuri na utamu wa muunganiko. Kipande cha mwanzo wa aya kinaendana na kipande cha mwisho, kilipishana katikati kidogo, alafu kikaendana na kipande cha mwisho. Wa yauma yunfakhu fi suri. Kwa nini? Innahu khabirun bima ta. Ndio hivyo ilikuwa. Wakumbushe siku ambayo baragumu la kiyama litakapopulizwa, hiyo siku yatawakuta wabishi. Kwa nini? Hakika yeye ni mwenye kujua vizuri, mwenye kupata habari yote mufanyayo. Kwa hiyo hii siku natakiwa muizingatie. Tuko pamoja eh? Man jaa bil hasana, tumesema jaa imekuja kwa lifadati taadia, lakini ndani yake kuna tadmin. Man jaa dhummina alfi'lu bimaana bimaana alfi'li. Man jaa bil hasana shartiyatun umumiyya, man, yeyote yule ambaye atatenda lililo zuri, kwa maana imefanyika tadmin, jaa imebebeshwa maana ya fi'li, wa ila yeyote atakayeleta mazuri, kama utairudisha jaa ukaifasiri katika asili yake, yeyote yule katika maisha yake atakayeleta matendo mazuri mazuri, falahu khairun minha, basi atapata yeye mazuri zaidi kulikoni hayo aliyoyafanya. Kwa maana ulitekeleza ibada ya funga, ukatekeleza ibada ya saumu, mfano ulitekeleza ibada ya wema kwa wazazi wawili, sawa sawa Mungu atakulipa maradufu mazuri kulikoni hilo la wewe kumsikiliza na kumhudumia mzazi wako. Allah atakupa tamu zaidi. Wewe si ulimtii baba? Allah anakupa wafanyakazi na wahudumu timtim peponi. Vitoto vinatoka huku vinatoka, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Umeona hiyo? Vinatoka huku na huku. Sheikh Isa, karibu, nasemaje? Lete juisi ya epo. E wallah, hiyo. Hebu lete paja la kuku wa kienyeji la kuchoma. Tayari halina mkaa mkaa. Sio mapaja ya kuchoma huku yana mkaa mkaa, majivu huku kwenye kachinjwa kibudu. Hamna hiyo. Hebu lete juisi ya pilipili. Hiyo ipo peponi, wallahi wa billahi. Juisi ya pilipili peponi ipo. Juisi ya korosho ipo. Wallahi wa billahi. Sheikh Ahmad anacheka. Kasema mwenyewe Mungu kwenye Qur'ani kwamba hiyo ipo. Kasema Mungu. Ha? Hala. Mungu anasemaje? Walakum fiha ma, hiyo ma kaa hapo. Si sighatul am hiyo. Na mutapata ninyi ndani ya pepo hiyo ma tashtahi anfu. Hiyo ma ni sigha ya umumi, kila kile ambacho nafsi yako natamani, yani chochote kipo. Juisi ya mbilimbi hiyo, yani ukitamani tu mwanangu, wameleta vitoto vinang'ara, watoto wanameremeta. Yani hao watoto waliokufa kufa wadogo wadogo tunalia kwa sababu ni mapenzi. Ulijituma Ukapata mtoto afu Mungu kachukua. Wale watoto wote ambao wamekufa chini ya bale wanatangulia peponi, wanakuwa ndio wahudumu wa peponi.
Allah.
Na kwa taarifa yako kama hujui, katika wahudumu wa peponi akina Mziwanda, wallahi, katika wahudumu watakaohudumia peponi ni sisi, ukoo wetu. Mzee mmoja anasema ana kigezo haelewi. Mimi mdogo wangu amekufa akiwa na miaka 7, hajabale. Anaenda wapi? Peponi. Anaenda kufanya nini? Alafu mwingine mwanangu mimi mwenyewe mmoja amefariki, tena amefariki tumboni. Yule nani unavyojua wewe? Nakuli yule nani? Mziwanda yule. Tupo mwanangu peponi insha Allah. Tukimalizia na si wenyewe tena aka. Wallahi Mungu atutunikie pepo sote. Lakini watoto wadogo wote si hawajafikia katika hada taklifi, hawezi kuhukumiwa wakaenda motoni, wanakwenda peponi, wananeemeshwa na Allah, alafu wao watakuwa wanafanya kazi ya mahudumu mule. Alafu Mungu ndio ile wildanun mukhalladun. Mungu hatowapa kazi ya huduma. Unajua hata kwenye ndege wale wahudumu ukifanya masala unaweza ukajikuta anakuuliza usikii. Excuse. Anakuja ile hicho Kiingereza chake, kasemaje hapa? Itakuwa excuse ile. Shekhe mwanamke kama jini. Anakuja anatabasamu tabasamu maalum, anakuja kukuuliza unataka nini. Sasa kwenye ndege tu hivyo, kwenye mahoteli hivyo. Sikusudii, nakusudia hoteli. Hatari kabisa wasikilizaji hapa. Sasa Mungu ndo asiweke peponi. Allahu akbar. Sikia hivyo hivyo. Ndio maana Mtume Muhammad alipooneshwa akasema, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Ndani ya pepo, we acha tuseme tu, mwisho wa siku nakwambia ni hivi, kuna vitu ambavyo jicho lolote lile halijawahi kuona vitu kama hivyo, na sikio lolote halijawahi kusikia. Yani si tunasimulia hivi vya mtoto, yani hivyo vingine havisimuliki, hujawahi kusikia, wewe ukaone tu hiki nini. Unaenda kukutana na chungwa kama jaba. Ndio chungwa kabisa, lakini unaona kama jaba. Kwa mamanga unaambiwa kama ndoo. Alafu kuna watu kama Mungu alivyosema katika surati al-Baqara watabeza. Yani Mungu ndo akatuambia sisi tufanye ibada tuende peponi, hasi machungwa ilikuwepo nyumbani Rufiji. Anaambiwa onja wa utu nini? Wa utu bihi mutashabih. Kana kwamba wanaletewa haya, onja hili ndio ulikuwa unatumia wewe duniani, alafu onja na hili langu la peponi. Ukilamba tu unaona kichefuchefu unataka kutapika. Tupa kwa, lete goma hilo. Ndio. Unakunywa mchuzi wa chungwa, unajikamulia, unausikilizia kama mbuzi ametoka kunywa mkojo wa mpenzi wake. Si niliwaambia siku ile? Mbuzi naye mapenzi anayajua. Ufika wakati akanyonya mkojo wa mpenzi wake, ukishamkolea na utafuta na usikilizia angani, pua na chini. Mapenzi yanasikiliziwa shekhe. Inasikiliziwa adhana. Ndio. Shekhe, adhana ikisoma vizuri lazima uisikilizie. Unaweza kujikuta unafumba macho, unaweza ukagongwa na pikipiki. Ikisoma vizuri. Sio ile adhana yako kigumi, Allahu akbar, Allah. Sio hiyo. Adhana yenyewe akina Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, akina Abdullah ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu, wanakaa juu ya paa sauti kali, alafu Allah anaiongoza, anaisukuma na upepo, watu wanasikia raha adhana. Sasa unajijua wewe adhana yako mbovu, unang'ang'ania tu kuadhini. Kama wengine hakuna, ndio inabidi uadhini wewe. Idha udima almalihu Lakini kama wale wenyewe ndio maana sisi tunateua vijana wenye uwezo, yani mtu asione tumemuonea tukasema wewe ndio utakuwa mwadhini msikiti. Sasa msikiti wetu mdogo, basi na hata waadhini basi tuchukue wale hawajui, tukateua kidogo, hawa tutaburudika kwenye adhana. Tumeteua makusudi. Spika zetu tu ndo ndogo ndogo zimengekuwa ni bomba hiyo. Adhana ya msikiti huu mambo waadhini wangu akipiga, utakuwa mtu unacheza namna utafikiri upo kwenye adhana namna ile. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Shekhe. Yaani mtu kama mgeni anasema siendi kuswali. Ikiwa muadhini ndio hivyo, imamu je? Anakataa. Teueni waadhini ambao watawashawishi watu kwa sauti zao kuja kufanyaje? Kuswali. Maanake ile ni adhana, ni kampeni ujue. Adhana ni kampeni ya sala. Acheni kuweka ukoo, wekeni wanaoweza. Ndio, adhana ni kampeni. Man jaa bil hasana, yeyote ambaye kwenye maisha ya dunia atayaleta matendo mazuri mazuri, atakayefanya matendo mazuri mazuri, falahu khairun minha, basi stahiki yake huyo kupata mazuri zaidi kulikoni aliyofanya yeye. Tena watu kama hao, wahum min faza'in yawma idhin, na hali ya kuwa watu hao waliofanya mema kutokana na mfadhaiko wa siku. Tumesoma pale nyuma kuna fafazi man fi samawati wa man fil ardi. Sasa katika illa man sha Allah, katika wale ambao Allah hatowatia mfadhaiko, tukasema wa ibaduhu salihuna, yani mitume, malaika ndio hawa. Wa hum min fazai yawmaidhin,
Aminu.
hali ya kuwa watu hao kutokana na mfadhaiko, kupagawa, kuchanganyikiwa kwa siku hizo, awi aminun, watakuwa katika amani, watakuwa kwenye peace. Akafanya kitu watu wa balagha wanaita mukabala. Waman jaa bisayyi'a, na yeyote yule atakayeleta kwenye maisha ya dunia matendo mabaya mabaya, atakayetenda kwenye dunia yake matendo machafu machafu. Hapa alitumia lugha gani juu? Falahu khairun minha, Lakini hapa akasemaje? Fakubbati wujuhuhum finnar, hao watakandamizwa kifudifudi nyuso zao ndani ya moto. Fakubbat kabba yakubu, afaman yamshi mukibban kabba yakubu fahuwa mukibun wa dhaka mukabbun, ile takbibe. Fakubbat wujuhuhum, basi watu hao watakandamizwa kifudifudi. Nini kitakachokandamizwa? Wujuhuhum, ndio naibul fa'ili, Zile nyuso zao zitakandamizwa wapi? Finnar. Sawa. Akaleta taakidi ya hili katika njia ya kasri, nayo ni kasrul habisa kwenye balagha, Balagha ndio mpango mzima. Balagha ndio kila kitu shehe. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Hal nafia, hakuna mtakacholipwa siku hiyo isipokuwa yale tu mliokuwa mkiyafanya kwenye maisha yenu. Kwa hiyo mtalipwa, in khairan fa khair wa in sharran. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hakuna mtakacholipwa isipokuwa yale yale mliokuwa mkiyatenda katika dunia yenu. Allah atuwafikishe katika kheri. Anafunga surati An-Namli Allah jalla subhana ala taqdiri al-mahdhuf, innama umirtu, ay qul innama umirtu, ala taqdiri al-mahdhuf, waambie Muhammadi watu wako waliokukubali na hao wasiokukubali. Innama, Hakika si vingine, umirtu, sifanyi jambo kwa khiari yangu, mimi nimeamrishwa an a'buda rabba hadhihi albalda, nimwabudie tu Mola mlezi wa mji huu wa Maka. Anawaambia Makuraishi mafedhuli, innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albalda, hakika si vingine mimi nimeamrishwa kumwabudia Mola mlezi wa mji huu wa Maka, alladhi haramaha, Mola ambaye ndiye aliyeujaza utukufu mji huu. Alladhi haramaha ay adhamaha, Mola ambaye aliujaza utukufu mji huu. Walahu kullu shay'in, hasru hiyo katika balagha hiyo sasa ni hasru, nayo ni hasrun tamun ala taqdimi ma haquhu ta'khir, ikiwa ni ishara. Tunaposema hasru hakuna kinachotoka nje ya hilo. Walahu kullu shay, lamu milkia hiyo. Mola huyo ambaye ndiye mmiliki wa mji wa Maka na ndiye aliyeujaza utukufu mji wa Maka, walahu kullu shay, na ni milki yake yeye tu, kila kitu ni milki yake. Mpaka hiyo 10,000 ulikuwa nayo mfukoni, babangu mzee Muya anapiga debe, toa mchango, umeuchuna, hiyo anamiliki Mungu. Akiamua inachomoka hiyo, inapeperuka kwa namna anayojua, kwa namna yoyote. Utaweka simu, utatoa simu, ile itaanguka, ili mradi iondoke, kwa sababu walahu kullu shay. Hata huyo mkeo mama kiwe nini uliyemuoa pia ni milki ya nani? Mtiifu. Siku anaamua Mungu, kwa sababu ni milki yake. Leo upati, ndio utasomesha, ataanza kila neno, tumbo, kiuno, ataugulia we mwenyewe utanywe, utaanza kujisonya sonya kama Fiat inapanda mlima, kwa sababu ndo hamna imekula kwako, akalafika. Walahu Muislamu anatakiwa azingatie agizo hili ambalo Allah amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuwaambia wanaomkataa mtume na wanaomkubali wote wajue walahu kullu shay, kuwa ni milki ya Allah kila kitu. Wewe unaona umepanda basi mwenyewe unaisifia hii kitu sa mashine, unawahi kwenu Shinyanga, alafu unafika Kibatu unasikia inakoroma tu, weka pembeni, watu wanaingia uvunguni kama mbu, kwa sababu walahu Mungu kaamua sasa hii mali yangu mimi. Ndiyo maana wakasema milki ziko mbili, milkun tamun wa milku nuqsan. Chochote unachomiliki wewe ni milku nuqsan. Ama milku tamu ni ya nani? Allah, yeye ndiye mmiliki wa kikweli. Hao wanao nasema wa kwako ni milku nuqsan. Milku tamu ni ya nani? Allah. Akiwataka anawachukua, somesha, wapeleke kwenda kufanya check up ya mwili, wapeleke Uingereza, China, sijui wapi, India, wapeleke kokote. Akiamua Mungu anachomoa laini. Antar ibn Shaddad alipata kusema la amruka innal mauta ma imiyahu fil yadi. Wakati Antar ibn Shaddad akiwa ni kijana wa umri wa miaka 14 ama 15, imetokea vita kwao, Antara anatamani kwenda, anaambiwa wewe mtoto mdogo utakufa, baki nyumbani. Kwamba ndo akatoka mistari yake, beti zake hizo, la amruka innal mauta ma akhta alfata lakatiwali lmurkha wa thiniyahu fil yadi. Na hapa kwa umri ulionao baba, innal mauta, hakika kifo, ma akhta alfata, majazi mursal, alaka yake min dhikri lbadhi wa iradati lkulli, si kijana tu, kifo haijatokea kumwacha mtu. Kifo hakiachi mtu, mdogo mkubwa, nani anakufa? Akaleta mfano akasema kifo akakifananisha na nini? Lakatiwali lmurkha, Ni sawasawa na kamba ya kisima ndoo iliyoachiwa, imefungwa ndoo ile kamba, alafu ikaachiwa ikatoswa kwenye kisima. Ile kamba kule ndani na ile ndoo inajiona imefika kwenye maji, lakini wathiniyahu fil yadi, ncha ile kamba ipo mkononi kwa huyu mtu anayechota maji. Itakaa akiamua naivuta, itagoma. Akiivuta inakuja, ndio kifo. Si tunatembea, kuna anayemiliki hizi roho, akiamua na manua. La amruka innal mauta ma akhta alfata lakatti walil murkha wa thiniyahu fil yadi walahu kullu shay. Ufasaha alionao Muharram munamsikiliza na munamuelewa, lakini mujue ufasaha huu mwenyewe nani? Akiamua mtamshangaa, hawezi tena kusema, kwa sababu walahu kullu shay. Kaamua sasa, anatia loki. La, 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 la. La, la, la. Subhanallah, Allah atulinde. Hamjaona ndugu zenu wanaweza kuzungumza ikafika siku maneno hayatoki. Ya subhana, walahu kullu shay. Wa umirtu an akuna minal muslimin. Mtume anasema atwambie, Allah anamwambia mtume, waambie mimi nimeamrishwa niwe miongoni mwa nani? Wale waliosalenda mbele ya Allah, Waislamu wa kweli. Nisiwe brabra, niwe nani? Muislamu wa kweli, walau ufe hivyo. Wala tamutunna illa wa antum, hiyo umeiona hiyo? Walau hivyo kufa Muislamu. Unakufa mwenyewe ujijui mimi nani, basi inakushinda kuabudu, unashindwa hata kufa Muislamu. Qul, sikiliza habari, Mungu ndo anapotaka hivi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hivi ndio anapotaka Mungu. Kuna tanazu hapo na ni tanazu lafdhi. Ai qul inna salati lillah wa nusuki lillah wa mahyaya lillah wa mamati lillah. Kila kitu, swala ninazoziswali hakika ni kwa ajili ya nani? Na ibada nyingine zote za hija na nyinginezo ninazifanya kwa ajili ya nani? Wa mahayaya, mpaka mishemishe zangu za maisha nazifanya kwa ajili ya nani? Yani Muislamu anatakiwa mpaka anapouza miogo yake auze kwa ajili ya Allah, kwamba unatafuta riski ili ukamtumikie nani? Tafuta riski ya halali upate hivyo. Akasema wa mamati, inatakiwa upambane mpaka ufe kwa ajili ya nani? Ufe kwa ajili ya dini. Wewe mmefungwa Misri goli mbili unakufa. Ha? Mbili tu unakufa kwa hizo. Wewe una dini, unatakiwa wa mamati. Na Mungu angetaka South Africa tungepata. Mungu hakutaka, hawakuona. Walahu kullu shay wa umirtu an akun. Mzee Abdallah upo babangu? Taratibu.
Atutoleje.
Lakini kuna kingine Allah anamuamrisha mtume. Ameamrishwa ibada Ameamrishwa kudumu kuwa nani? Muislamu mpaka anaondoka duniani La tatu, wa an atluwa alqur'ana. How about you? Wa an, na tatu pia, an atluwa alqur'ana kabla tafsir, nimeamrishwa niwe na utamaduni wa kuisoma Qur'ani. Soma Qur'ani takun mabrukan. Wa an atluwa alquran, some Qur'ani wazee wangu, vijana wenzangu. Lakini kama mtaamua kubisha, akapewa tangazo lingine atangaze. Lipi?
Faman ihtada fa innama yahtadi linafsi waman dhalla faqul innama ana minal mundhirin. Sawa sawa, eh? Faman ihtada, basi yeyote atakayefaulu kuwa katika mstari wa sawasawa, atakayeongozeka, fa innama yahtadi linafsi, akashika ninayoyafundisha akaongozeka, fa innama, basi hakika si vingine, yahtadi linafsi, anaongozeka linafsi, kwa ajili yake mwenyewe. Akikaa mtu katika mstari ulionyooka, ajue yupo hapo kwa maslahi yake mwenyewe, hamfanyii mtu. Waman dhalla, kaacha. Umeona eh? Waman dhalla faqul innama ana minal mundhirin, kaacha jaza mwenyewe. Tawdihul wadihati minal mushkilati, atajiju. Waman dhalla, na yule ambaye atakayeingia chaka, atakayepotea, fa innama, aelewe hakika si vingine, mimi sio kazi yangu kumvuta, kumlazimisha. Ana mina mundhirin, mimi ni miongoni mwa waliotumwa kuja kutoa tahadhari. Minal mundhirin. Wama alaina illa albalaghul mubin fadhakkir innama anta mudhakkiru, ndio hivi eh? Lasta alaihim bimusaitir. Wewe Muhammad sio dikteta mwenye kuwalazimisha, wewe kazi yako kusema tu. Sasa innama ana minal mundhirin wa qul alhamdulillah. Lakini Muhammad sema na wafundishe watu wako watakao kukubali waseme. Allah akikutunukia Uislamu ukawa Muislamu ni zawadi kubwa. Tulisoma aya, Allah anasemaje? Afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi. Kwa hakika yule ambaye Allah amekikunjua kifua chake akaukubali Uislamu, basi ajijua ametoboa. Fahuwa ala nurin, basi yeye yupo juu, anatembea juu ya nuru ya Mola wake. Sasa ukitunukiwa Uislamu, waqul alhamdulillah, umetunukiwa funga, umo ndani ya funga, unafunga, wenzio wanahaha kudanganya presha na vidonda vya tumbo, lakini wewe ukasema nafunga ibtighaa mardati rabbi, waqul alhamdulillah. Lolote utakaloona umewafikishwa, unatakiwa umshukuru Mungu. Mtu mmoja katika masufi alipata kuimba kasida yake, ala kulli hali ana habibullah wa min kulli dhambi astaghfirullah. Yani yeye kwa furaha yake, ala kulli halin ana habibullah, kwa namna yoyote itakavyokuwa najiamini mimi Muislamu ni kipenzi cha nani? Wewe unataka kunitoa katika mapenzi ya Allah, haya nitoe, lakini ala, vyovyote itakavyokuwa, ala kulli halin ana habibullah, mimi ni kipenzi wa Allah. Wa min kulli dhanbin, na kwa kosa la aina lolote ambalo nimepata kutenda kwenye maisha yangu, sisiti kusema astaghfirullah, namtaka msamaha Allah. We watu wakiimba unaenda motoni, haramu. Maneno hayo unaenda motoni. Yani we Mungu unamchukuliaje? Mkina mketo eh? Allah maliki. Yani Mungu kabisa, mineno kama hii umeisema imepangika, alafu Mungu nakuchoma. Ah! Sio Mungu huyu, huyu utakuwa mwingine huyu. Ala kulli halin ana habibullah wa min kulli dhanbin astaghfirullah. Ya subhana. Tutakachoweza kukuambieni, wama qadarullaha haqqa qadri. Mmemdhania Mungu tofauti. Mungu mwenyewe akasema tatizo lenu nyinyi, yani hamjamkadiria Mungu vile inavyotakikana. Wa qulil hamdulillah. Mkeo kaenda hospitali, Karejea salama, kapata mtoto. Wakulil. Wapo wanaokwenda hospitali hawarudi na mtoto, ya subhana, au anarudi na mtoto anaacha mama mke yule, sio? Sasa wewe amekwenda mkeo, karudi mkeo, karudi mtoto, hata kikirudi kimoja, bali tutabidi tuishi kama alivyosema Bwana Mtume, ajaban li amri lmumin. Muumini bwana, lolote litakavyokuwa ajabu bwana, muumini alioshiba imani, in asabahu khairun hamidallah. Yani Muislamu akipata mazuri anamshukuru Mungu, akipata mtihani ndio waqulil hamd. Yani maisha yako yadumu na neno gani? Alhamdulillah. Maisha yako dumu hivyo. Umepata futari mihogo kwa maharagwe nde nde nde, waqulil hamdulillah. Umepata mihogo mitupu kwa kachumbari, waqulil hamdulillah. Umepata wali usiku daku, waqulil hamdulillah. Umepata dona, waquli. Hili ndio agizo la Allah. Usiache kudumu kumshukuru nani? Vyovyote itakavyokuwa. Huyu ninayemshukuru, sayurikum ayati, atakuonesheni mambo yake, miujiza yake na nguvu zake. Sayurikum ayati, sayurikum qudratihi, atakuonesheni kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarifunaha, hatimaye hapo sasa ndio mtazijua hizo miujiza, hizo mtazijua nini hizo aya za Mwenyezi Mungu, miujiza. Fatarifunaha, sio fatarifunahu. Yani mkizijua hizo mtamjua mwenye miujiza yake. Kataka iwe hivyo, fatarifunaha. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Kaleta mahijazia, alafu bau iliyoko katika rabbuka huko ni bau zaida liifadati taakidi, imeingia katika habari. Asili yake ilikuwa nini? Wama rabbuka ghafilan, kwa sababu hiyo ndio habari ya mahijazia. Kaileta bau hapo zaida katika zile zana zinazotumika katika taakidi katika jumlatul khabaria, kama inakuwa jumlatul ismia ni bau zaida fil khabari ya laisa au katika mahijazia. Wama rabbuka wama Allahu bighafili, umeziona hizo eh? Wama rabbuka, na wala hakuwa mola wako mlezi, bighafilin zaidatun fil lafdhi duna maana, na wala hakuwa mola wako mlezi ni mwenye kughafilika kabisa, kwa maana kupotezea. Amma ta'maluna, Mungu hapotezei. Na wanasema wenyewe wataalamu wafasiri, kuna alghafla wan nisyani. Nisyani ni jambo kule kusahau. Ghafla yani jambo unalijua, unalikumbuka, unaamua kulipotezea, ndio nini hiyo? Fahum fi ghaflatin mu'ridun, wamejizima data, wameamua kupuuza kiyama. Sio kwamba wamesahau, wameamua tu kupuuza. Kwa kuna alghafla wan nisyan. Nisyan ni kule kusahau jambo ukumbuki, lakini ghafla unakumbuka na unajua umeamua kufanyaje? Kufumbia macho. Ile ndio inaitwa nini? Ghafla. Na kwa sababu Allah hana sifa ya kusahau, ndio maana limetumika neno ghafla hapa, wama rabbuka bighafilin, kwa maana hafumbii macho, hapotezei yale yote ambayo ninyi mwayatenda. Wallahu a'lam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeimaliza mdogo mdogo sura leo hii. Kesho tunamaliza, tunakuja kuzungumza zakatul fitri. Kesho tutakuja kufunga darsa kwa kuzungumzia nini? Zakatul fitri, ujumbe maalumu. Basi karibuni kwa maswali matatu kama yapo. Naam Imam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi swali langu Sheikh, kuhusiana na aya za mwanzo tulizosoma leo hapa. Ya kwanza, alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan nahara mubsira. Swali langu kwamba kusoma jiografia, kuna baadhi za nchi kwetu sisi kuna miji ambayo huwa wanachukua usiku miezi 6 na mchana miezi 6. Sasa kwa mujibu wa aya hii ambayo Mwenyezi Mungu ametutaka kwamba mchana hiyo ni sehemu yetu ya maisha na usiku ni sehemu ya kutulizana. Je, hawa watu Watafaidika vipi kuhusiana na hii maelezo?
Wale wao watakwenda kwa mujibu wa makadirio ya serikali yao. Lakini pamoja na kuwa kuna kitambo kirefu cha kuupata usiku ama kuupata mchana, lakini wedha inatofautiana kati ya wedha ya mchana na wedha ya usiku. Wenyewe wanajua alama muda wa kupumzika umefika. Kwa hiyo wataishi kwa kutumia mipango mkakati ya serikali ambayo itakuwa inaangalia wedha ya nchi katika mabadiliko ya kisiku. Wanaishi hivyo.
Shukran. Na nyingine aya inayofuata, wa yauma yunfakhu fi suri fafazia man fi samawati wa fi ardi illa man shaa Allah.
Wallahu.
Kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na dhulma ambayo tunatendeana sisi waja, katika mahala hata yuqala lishati jarha min ashati alqarna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hii fafazia man fi, jambo lile lipo katika imani. Je, kwa nini Mtume Muhammad sallam amtolee mfano mpaka huyu mbuzi ambaye mwenye pembe, kutokana na dhulma ambayo alomfanyia mbuzi ambaye sio na pembe, naye pia atachukua kisasi, ikiwa jambo lenyewe lipo katika imani?
Kuna hukumu zinatolewa kwa viumbe wa Mungu kwa sababu ya imani na hukumu, na kuna hukumu zinatolewa kwa viumbe wa Mungu kwa sababu ya khalqia. Kwa hilo linaguswa la viumbe wa idhal nini, idhal nini leni, Subhana al-Malik al-Quddus, kwamba wanyama watalipizana visasi, sijakakosea, kwamba ile Allah ameileta kuonesha kwamba itapita hukumu ala al-khalqia, sio ala al-hukmia. Na ndiyo maana hukumu yao wanyama ikishakwisha pale inakuwa imeisha pale, hakuna wa kwenda motoni. Ile ni hukumun ala al-khalqia, kuonesha Mwenyezi Mungu ni mwadilifu mpaka wanyama kwa wanyama. Huyu aliyedhulumiwa akaonewa, haki yake anaipataje? Ni pale itakapofika siku ya Kiyama, na wewe lipiza, lakini hakuna habari ya motoni. Pale ni hukumun ala al-khalqia, sio ala al-imania. Umenifahamu vizuri? Viumbe lazima walipiziwe. Swali lingine? Na mzee mmoja.
Mimi swali langu shekhe, inawezekana ufahamu wangu ndio hivyo, lakini inabidi niulize nipate kidogo kaa vizuri. Mwenyezi Mungu amesema mwenyewe kwamba ameuumba mchana ili watu wapate nini? Tafuta riziki zao, na ameumba usiku makusudio watu wafanye nini? Wapumzike, wastarehe. Lakini sasa mimi swali langu shekhe, hapo hapo muulize huyo Mwenyezi Mungu, usiku anawaletea watu magonjwa, usiku anawaletea watu vifo, hapa kuna starehe gani? Umenielewa vizuri?
Hiyo ndio sifa ya usiku, kama ilivyokuwa ama watu pia wanakufa hata mchana, na watu pia wanapata magonjwa mchana, wanapata ajali mchana pia. Hiyo ndio hali. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, kwamba asili usiku ni muda wa kupumzika na kupata raha. Hayo mengine yanajitokeza ni katika mpango wa Mungu. Asili ni nini? Asili mapumziko, lakini inaweza ikatokea mapumziko ya mtu ikawa ndiyo forever. Lakini asili mama kabisa ni nini? Watu wapumzike na kadha na kadha na kadha. Sasa kuna vitu vingine vidogo vidogo vinajitokeza, kama ilivyokuwa asili ya msikiti ni kwenda kuabudiwa nani? Allah. Lakini yako mengine yanafanyika, Waislamu wanakaa vikao kwenye misikiti kujadili yao. Hatuwezi kusema kwa kuwa anna almasajida lillah, kwa nini nafanya kikao? Si umenielewa? Kwa asili inabaki pale pale. Hivi ni vitu vingine vinajitokeza. Umenifahamu baba? Swali lingine nadhani yameisha. Yuko wapi? Na maali.
Na swali hapo katika hadithi ambazo kwamba zinakuja na tamko la nahi, zingine wanasema kwamba ni haramu, zingine kwamba ni karaha. Hadithi hizo hizo katika sura hizo hizo. Sasa je, kuna kanuni yote ambayo kwamba inaweza ikajulisha kwamba ikija hivi inakuwa katika tahrim au ikija hivi
Huyu yeye sasa hayupo kwenye somo hili, yeye yupo kwenye ushehe. Yeye anaulizia ushehe, na hiyo inaitwa ilmu usulil fiqhi. Anayouliza yeye ni ilmu usulil fiqhi. Katika sigha za nahi zimetofautiana ujio wake, lakini tukizisoma tunaweza tukakuta mfano dalili mbili tofauti. Ndio swali lake. Hapa tunaona limekuja tamko la nahi na huku tunaona limekuja tamko la nahi, mawili haya. Lakini katika haya matamshi mawili yote yana nahi, lakini inawezekana ikapatikana maana na tafsiri ya hiyo nahi zikawa zimekusudiwa zaidi ya hukumu 4 ama 5. Inaweza ikaja nahi ikawa inafidisha hurma, uharamu. Inaweza ikaja nahi ikawa inafidisha ukaraha, si ndio hivyo eh? Inaweza ikaja nahi ikawa inafidisha nini? Tahdid, si ndio hivyo eh? Na kadhalika. Katika usuli, ni kipi kipimo cha kitaalamu kinachoweza kumsaidia mtu kujua ikiwa nahai yenyewe imekuja hivi, hapo itakuwa ni ashirio la nini? La uharamu, na likija hivi itakuwa karaha, ikija hivi tahdidi. Ndivyo hivyo baba. Kipimo chake ni kusoma vizuri usuli. Hapa hata nikikwambiaje unielewe, kwa sababu ili uelewe kitu cha kwanza usome anwa'un nasi. Kwanza lazima usome aina za nasi, na sio kila nutku ni nasi. Tunaposema katika nutku katika usuli, maana yake alkitabu wa sunna ndiyo nutku, sio kwenye lugha nutku maana yake tamshi. Tukisema nutku kiusuli maana yake tunakusudia alkitabu wa sunna. Kwa hiyo sio kila aya ama kila hadithi ni nini? Ni nas. Kwa hiyo hiyo nasi ikiwa ni nasi sasa imethibiti kuwa ni nasi, ina aina ngapi na zaitwaje? Hilo la darasani. Yaani hilo kwa mimi kumbukumbu yangu hakuna aliyesoma usuli kitabu kimoja akaelewa. Alal aqallu asome vitabu vitatu, achukwe chukwe ndo ataelewa kumbe si hizi zipo hivi, lakini ulichokinena ni sahihi. Inaweza likaja tamko la nahi lakini likabeba maana tofauti, huku ikawa inafidisha hurma, huku karaha, huku tahdidi, huku taswia, wahakadha. Afwan, swali lingine imeisha. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafhamu innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. فهم النبيين فصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا أمهاتنا أجدادنا وجداتنا أمامنا وأماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وصلى الله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله.